Mnamo Jumatano ya tarehe 12 ya mwezi Agosti mwaka huu wa 2026 pale jijini Dodoma ulihitimishwa mojawapo ya mikutano mikubwa na yenye ushawishi mkubwa wa kisiasa kwa mwaka huu. Ilikuwa ni siku ya kongamano la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kongamano lililokusanya maelfu ya wananchi ikijumuisha vijana, kina mama, viongozi waandamizi wa upinzani, watetezi wa haki za binadamu pamoja na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili msomi Boniface Mwabukusi. Hata hivyo, kilichoteka hisia za watu wengi na kuibua mijadala mipya nchini ni hotuba iliyosheheni ukomavu wa hali ya juu ya kisiasa kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Mheshimiwa John Wegesa Heche. Katika hotuba hiyo, John Heche amevunja miiko ya kawaida ya siasa za ukosoaji kwa kumkumbuka na kumsifu aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hususani katika eneo la maono ya kistratejia ya uwekezaji wa bandari na ujenzi wa bandari ya nchi kavu ya Kwala. Kama wahenga wanavyosema, kuwa mpinzani sio kupinga kila kitu. Kuna wakati unapaswa kuangalia mazuri ya wengine kwa jicho la tatu. Je, ni mambo gani ya kimkakati ambayo John Wegesa Heche ameyataja kuhusu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Kwa nini anaona bandari ya Dar es Salaam iko hatarini kufa kwa sasa? Na ni ujumbe gani mzito alioutuma kwa vijana wa Tanzania kuhusu hofu na mabadiliko? Ungana nami katika dakika hizi ambapo tutakwenda kutazama mambo mengi kwa undani zaidi, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tena chama kikuu cha upinzani nchini, alipomkumbuka hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Tanzania katika awamu ya tano, na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana. Wacha tuanze na eneo la kwanza ambalo John Wegesa Heche alilitolea ufafanuzi wa kina na wa kitaalamu. Ni mkakati wa kiuchumi wa bandari ya Dar es Salaam na kile alichokiita kuku anayetaga mayai ya dhahabu. John Heche ameeleza kuwa bandari ya Dar es Salaam ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, lakini ufanisi wake unategemea jinsi gani mifumo ya uendeshaji na usafirishaji wa mizigo inavyoratibiwa bila kuisababishia kero sekta binafsi na wafanyabiashara wa nchi jirani. John Heche akieleza maono ya hayati Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli na jinsi alivyojaribu kutatua msongamano huo wa mizigo. John Heche amesema namnukuu, kuku mmoja anayetaga mayai ya dhahabu ni bandari ya Dar es Salaam. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa usumbufu kwenye mizigo kwanza unawatengenezea watu barabara za uhakika kutoka bandarini. Magufuli alianza kujenga bandari ya nchi kavu ya Kwala kwamba mizigo yote itoke bandarini iende Kwala, na pale Kwala Magufuli aliweka eneo la Zambia, Kongo, Burundi na nchi zote zinazotutegemea. Mwisho wa kunukuu. John Heche ameeleza kuwa uamuzi huo wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa kuhamishia uondoshaji. John Heche ameeleza kuwa uamuzi huo wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa kuhamishia uondoshaji wa makontena eneo la Kwala mkoani Pwani ulikuwa na nia ya kuuondoa mji wa Dar es Salaam katika kero ya foleni na kupunguza gharama za usafirishaji na kutoa huduma za haraka kwa nchi jirani zinazotumia bandari hiyo. Hata hivyo, John Heche ameonyesha kusikitishwa na hatua ya serikali ya sasa Kurejesha mfumo wa zamani ambapo makontena yanagawanywa maeneo tofauti tofauti ya mji kama Posta, Mbagala na Vingunguti, jambo linalomfanya mfanyabiashara mmoja kutumia siku nyingi na gharama kubwa kutafuta mizigo yake. John Heche ameonya kuwa tusipochukua hatua za haraka za kurekebisha mfumo huo, bandari ya Dar es Salaam itapoteza ushindani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Eneo la pili la hotuba ya John Wegesa Heche lililenga mfumo wa uongozi wa sasa na jinsi serikali inavyoshughulikia sauti mbadala na ukosoaji wa kitaalamu. John Heche ameeleza kuwa nchi haiwezi kuendelea iwapo viongozi waliopo madarakani wanapuuza ushauri wa kiuchumi na badala yake kutumia nguvu za dola kuwanyamazisha wanaotoa maoni mbadala. John Heche amesisitiza kuwa kukosoa utendaji wa serikali si kutukana, bali ni kutimiza wajibu wa kikatiba wa kuisimamia mamlaka. Akieleza hali hiyo mbele ya maelfu ya washiriki waliokuwa ukumbini, John Heche amesema na nukuu, "Tunaangamizwa na watu ambao wako madarakani na hawana maarifa. Tukisema haya wanatutukana. Tukisema haya wanatutukana. Tumemtukana nani? Tunasema tu hamuwezi, pisheni nchi yetu waingie wengine. Wananchi waamue nani akae hapo atuongoze. Nyie badala ya kusikiliza wananchi mnamkamata kiongozi wetu ambaye wananchi wanataka atuongoze, mnamuweka ndani, mnatishia watu. Sisi wengine tumekataa kuogopa, tumekataa kupiga magoti." Mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo ya John Wegesa Heche ilipokelewa kwa shangwe kubwa na wajumbe wa kongamano hilo, ikilenga kushinikiza uwepo wa uwanja sawa wa kisiasa, kuachiwa kwa viongozi waliowekwa ndani na kuruhusiwa kwa wananchi kuamua viongozi wanaowataka kupitia sanduku la kura bila vitisho au ubaguzi wa kiitikadi. Akiwahutubia vijana waliokusanyika kutoka mikoa mbalimbali nchini, makamu mwenyekiti John Wegesa Heche alibadilisha mwelekeo wa hotuba yake kutoka kwenye majonzi ya kulalamika na badala yake kuweka msisitizo kwenye wajibu na nguvu walionayo vijana katika kuleta mabadiliko ya nchi. John Heche alibainisha kuwa historia ya nchi yoyote duniani haijawahi kubadilishwa kwa wananchi kuwabembeleza watawala, bali kwa wananchi kutambua thamani na haki zao za kikatiba. Akitoa wito huo kwa ujasiri mbele ya vijana wa Tanzania, John Heche amesema, naendelea kunukuu, "Sitaki kuongea na nyie kwa kuwahurumia, nataka kuwaambia nyie ni nguvu kubwa kuliko nguvu yoyote kwenye nchi hii. Nyie ni nguvu inayoweza kusababisha mabadiliko kwenye nchi hii. Kwa hiyo lazima mjue kuwa hatutapewa mabadiliko kwa kuwapigia watu magoti na kuwabembeleza. Tutapewa mabadiliko pale watakapoona tukiendelea na mchezo huu wote tutakuwa kwenye hatari kubwa. Hapo watajua tunaingia kwenye hatari, turekebishe. Lazima mfike sehemu muweke uoga pembeni na yeye ajue kuwa Watanzania wamekataa kuogopa." Mwisho wa kunukuu. Rai hiyo ya John Wegesa Heche ililenga kuwajenga vijana kifikra ili waache mtazamo wa kujiona wanyonge au kusubiri hisani za kisiasa, badala yake wawe mstari wa mbele kutetea rasilimali za nchi, haki za binadamu na misingi ya demokrasia ya kweli. Hatua yake ya kuonesha ukomavu kwa kukiri na kumsifu ama kusifu maono ya kiuchumi ya hayati Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika mradi wa bandari ya Kwala inathibitisha kuwa upinzani.
Upinzani thabiti unapaswa kujengwa juu ya misingi ya ukweli, hoja na maslahi mapana ya taifa na si chuki au kupinga kila jambo. Wakati huo huo, wito wake kwa vijana, wito wa kuweka uoga pembeni na kutaka maboresho katika usimamizi wa bandari ya Dar es Salaam unatoa taswira ya mwelekeo mpya wa Chadema katika kupigania haki na maendeleo ya kiuchumi. Je, unalichukuliaje tamko hilo la John Wegesa Heche kuhusu ujenzi wa bandari ya Kwala na usimamizi wa sasa wa bandari ya Dar es Salaam? Unadhani wito wake kwa vijana utaleta mwelekeo mpya wa kisiasa nchini? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.